Nilirepiwa, nikapata mtoi, ikakuwa ni kama niko neglected na family. So ilifika time nikaona mambo ijipi na hakuna otherwise, nikaamua kuingia tao. So kuingia tao, nikaingia kwa squad. So hiyo ndio imekuwa life yangu, hiyo ndio imekuwa ikipea mom food. My mom ni bedridden, anakuanga na pressure na arthritis na yani yeye huumwa tu na kila kitu. Na hiyo ndio imekuwa ikilea mtoi, naenda kashot kamoja Ruabe narudi. Sometimes unapata maybe napata hiyo Ruabe, hiyo Ruabe utaidivide food, uidivide medicine zake. Mtoto wangu ndo huyo, to add on, mtoto wangu ni asthmatic, so lazima tutembee na inhaler any place. Sa inakuwa tricky kabisa.
So hii story ya rape ilikuachia pain, ilikusukuma kwa hii story yote ama?
Ni depression na pressure.
Mm. Saa hii ni challenges gani unaweza sema unapitia?
Moso napitia basic need, haona food sana sana. 'Cause unapata huyu mama ako bedridden, like sijui ni kuchanganikiwa ama ni kichwa yake inakuanga mbaya. Ukitoka urudi, anataka food, by which hajui unafanya job gani. Hata ukimwambia unafanya hiyo job, is like hakei anymore. Yeye kitu anataka ni food. Pia nikiangalia mtoi wangu, pia yeye ananiangalia. Kuna time nilitry kumnyonga but nikamwacha tu. Yeah.
Ulitry kumnyonga juu ya nini?
Sasa nilikuwa nishafika mwisho juu unapata umeenda tao. Leo maybe siku ijajipa umeenda. It's not my wish. Ni venye situation iko. Yeah. So napeana ndo maybe nilipe rent. Napeana ndo ni buy inhaler. Napeana ndo ni buy medicine. Na bado pia niko na siblings wenye wanasoma. Siwezi penda wakae venye mimi nimekaa.
Kuna time una feeling ni uko na depression, stress?
Sasa kama 2 weeks ago Landi alikam akasema ati itabidi mmetoka hapa. Nikaona ni kama Landi anaweza game, ni kama haezi. Nikamwendea nikamwambia Landi, inaje tutoe hapa juu mkuru wangu yeye haezi tembea yeye. Yeye anakuanga bedridden ama akitoka tu ni kuenda kuota jua arudi. So fanya hivi, acha nikupigie shughuli anikule, alafu hii mwezi tukae. So Landi akakubali vizuri, mimi nikampigia shughuli kwa lodging. After kupiga shughuli tukakaa 3 days, alikuja akatutoa. So nilifeel disappointed kabisa. Hakuna kenye sikumwambia, nilimwambia kila kitu juu nilikuwa na anga.
Mm. Mm.
Anatutoa, anataka tuende wapi? Already ameni waste na hakunipea chochote. So nilikuwa disappointed 100%.
Tumerealize wasichana wengi wadogo kanyi wako kwa street. Wewe unaona ni pressure gani zinawasukuma?
Lack of job. Because as much as mtu ako na job, anaweza jiketa, anaweza lea mtoto wake, anaweza make prosperity mingi sana. Hiyo tu job, job. Because hata tunasoma but hakuna. So mi hata mi siwezi taka kusoma tena. Job tu, tukipata job mambo itajipa.
Do you know you are so beautiful?
Usionangi vitu zilishaharibika.
Demu akiwa na ball, anaendanga, anaweza enda street.
Kwanza ni mtamu sana. Sasa unajua si ni huyo msee, yes, anataka tu aja, haangalii dumbo. Si atapiga tu shughuli yake aende.
Unajua sisi kwa street, dadi kaa niko pale kwa street na nataka dem fulani na mimi niko hapa kutafuta do na najua hata ako na hapo kwa choo ama ako na customer mwingine, sitamwambia, nitamwambia ama alidedi ama hayuko ako ucha, ndio huyu customer anichukue. Juu mara mingi unajua tunaendanga street sana sana juu ya food. Unaona watu hiyo wamelala njaa siku ya kwanza, siku ya pili utakubali na unaona mabesti mahali wanatoa food do.
Natumia drugs juu ya trauma. Mi kwanza niko na mtoi mmoja. Hiyo ball nilipata kwa sherehe. Nikakuja nikakuwa na ball. So ili nini? Akili kufunction poa. Stress. Ukiangalia pale situation pia home haijipi. So ilibidi tu kupunguza stress, inabidi tu nimeingilia drugs. Nionje onje.
Uko na miaka ngapi?
For now niko na 18.
Toi?
Ako 2 years. Depression ndio ili lead to drugs. Cause vile nilipata mtu hijo. Community haikunielewa fine. Like watu wengi walijudge.
Niliingianga huko kwa base juu ya kukosa kichele hivi hivi, nalala nje. Naendanga nikiwa sober.
Mm.
Lakini kuna vitu natumianga tu bado.
Unatumianga nini?
Bangi, kamaodo, vitu mingi.
Mtu hutumia hizi vitu ni kutaka.
Sikutaka. Ni ile tu ukiingianga hiyo base, unapatwa na stress mingi, sasa unashindwa utafanya nini. Sasa unafikia mahali hadi unaanza kutumia hizo vitu. Masaa ingine unapata nahangaika juu hadi do ya kulipa nyumba. Pia mi mwenyewe kitu ya kukula na mtoi hapo hivo.
How old are you?
18.
Mtoi ni wa miaka ngapi?
Kona miezi 6. Hawa wanaume masaa ingine hawakuangi wazuri. Unaweza pata tu ulikuwa unakaa na mwanaume, umeshapata ball, anakuruka. Hadi anakwambia utoke kwake, na ukidhania ni mchezo anakutolea vitu nje. Wewe toka, sasa utafanya nini?
Uko na wazazi?
Niko na wazazi, lakini wazazi wangu pia masaa ingine unapata mimi ndo wanategemea.
Mbona uliingilia street?
Shida tu ndo zilinileta hapo. Kwa ndio sasa ilifanya nikaingia hapo kwa hiyo street. Nikaanza kuduru, nikaanza kuvuta ngwai, nini hizo vitu zote.
Umebarikiwa na mtoi?
Niko na mtoi mmoja.
So unamleaje na street?
Sina duru, yeye ndio anakuwa kwa mgongo, tunasonga na yeye mpaka ile masaa sasa. Ndio do, juu sanda do.
Tei kuingililia alcohol, naona hiyo kupiga starehe ndo poa, kunywa tei, kushikisha. But ilifika time nikapata boli ya pili, lakini nikalose mtoi. Kutoka sana lose mtoi ndo nilianzanga saa kufikiria venye mimi naweza dai life yangu ikue, na huyo mwenye nimebaki na yeye nimwangalie tu poa na nimle fine.
Challenge gani umesikia ukipitia when uko kwa street?
Kosa food, saa ingine kosa kwa kulala, na mtoto hadi kwa kibanda. Unaenda kwa rafiki yako hadi anakufukuza usiku, unamwambia hadi upe kitu ya kufunika juu ya boyfriend yake tu. Unamwambia acha mtoto alale, mimi nilale hapa nje. Haiwezi, labda mtoke nyi wote.
Uko na miaka ngapi?
20.
So when uko kwa street unaendanga ukiwa sober?
Sober haiwezi. Lazima tu ukule tu vitu zako. Jaba, pombe, bangi. Yaani ni mingi mingi tu.
Ungetaka God akufanyiaje?
Anisaidie na ndio maisha. Aniweke mtu wa maana tukae poa na mtoi.
Vitu tatu unapokea ukikuja hapa una feel, una heal, ni kama nini na nini?
Kwanza, kitu ya kwanza, food na imetusaidia sana nayo, sababu nilikuwa napata niende hiyo street ndo nipate hiyo food. Koko pasi nasema tu umetusaidia sana na bado utatusaidia zaidi, na tunakupea upendo wetu sisi wote kwa sababu ya venye umetusaidia, venye unasaidia mademu wanatoka kwa street.
Kweli mi sikuwa najua maneno na Mungu eti nini. Mi niliset tu mind kabisa kuna Mungu, lakini vile nilianza kuja huku nimejua kuna Mungu.
Mi najua kuomba sasa, najua kuna Mungu na anafanyanga na anatenda.
Nataka tu kuwakaribisha muwe baraka kwa hii ministry ambayo niko nayo. Ninahitaji hawa warembo washone manguo, ninahitaji hawa warembo wawe na saloon, ninahitaji hawa warembo wawe na beauty shop, na niko na mahali pa kuweka hii mambo yote na pia mambo ya catering. Na kwa hivyo ningeomba tu muweze kusimama na mimi ili niweze kununua kila material ambayo ninahitaji ili tuweze kusaidia hawa watoto. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umebadilisha maisha ya mtu, na ukibadilisha maisha ya mtu, nawe Mungu atakutana na mahitaji yako yote. Pia kuna kitabu nimeandika hapa, na kitabu hiki ninauza 1,000, na hii kitabu inanisaidia tu kufanya kazi ya ministry, inanisaidia kufanya kazi ya empowerment. Na kwa hivyo naomba tu uninunulie hii kitabu, ni 1,000, na pia unaweza nunua zaidi ili tubadilishe mtu, tutoe mtoto kwa street, tutoe kijana kwa crime, tutoe msichana kwa street, na awe mtu ambaye anaweza jisaidia, na awe mtu ambaye anaweza jilea bila kwenda kwa mambo ya street. Kwa hivyo hii kitabu kuipata iko kwa maduka hapa Nairobi. Unaweza tuambia mahali ulipo tukutume kwa duka moja, ama unaweza inunua through our bio hapo, kuna link hapo, unanunua hiyo kitabu Na ukifanya hivyo unanisaidia kubadilisha maisha ya watu, na Mungu atakubariki sana. Na pia tunahitaji chakula. Tunahitaji nini? Na nini ingine?
Pampers na pad.
Na pads. Kwa hivyo naomba tu mnisaidie na hizo pads, mnisaidie na hizo pampers, pia mtusaidie na chakula. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewasaidia na tutakuwa tumewabadilishia maisha yao. Mungu awabariki sana.
Damu ya Baba pale Kalvari yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yahweh iliyomwagika yaweza mambo yote.
Crime is not the way. Drug is not the way. Alcohol is not the way.